Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tukiendelea na darasa yetu ya fiqhi ma baina al-adhan wal iqama, jana bitawfiqi min Allah subhanahu wa ta'ala tulieleza zile aqsam za alhamdulillahi rabbil alamin, kama tulivyoafikiwa nyuma yake kueleza ahkam za bismillahir rahmani rahim. Leo tukiendelea na almuallif kisema, jana tulikomea alhamdulillah peke yake, leo akiendelea rabbil alamin. Ni nini maana ya rabbil alamin? Ar-rabb huwa al-maliku. Maana ya ar-rabb ni mfalme, na kama wanavyotuambia walahu maanin, na ina maana nyingi ambayo kwamba isiyokuwa hadha, isiyokuwa hili. Ar-Rabb ina maana ya mlezi, Ar-Rabb ina maana ya al-ilah. Kwa hivyo Ar-Rabb ina maana nyingi sana, haina haja kueleza maana zote, lakini tutosheke hapa tu. Kwa hivyo al-muallif aliposema alhamdulillahi rabbil alamin, aliposema ar-Rabb ina maana au mapendeleo kwamba huwa al-maliku, yeye ndiye ambaye kwamba anayefaa kuhimidiwa kwa sababu yeye ndiye ambaye kwamba ni mfalme wa hakika. Na al-alamin kama tunavyojua, al-alam ma siwa Allah. Al-alamin hapa anasema humul ins wal jin wal malaika. Maana ya al-alamin hapa, yani rabbil alamin, namshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye kwamba ndiye Mola wa al-alamin. Al-alamin ulama wanatuambia ni humul ins, nao ni wanadamu, wal jin na majini, wal malaika na malaika. Na baadhi ya ulama wakasema al-alamin na maana yake waqila kullu ma siwa Allah. Al-alam au al-alamin, kinachopendelewa au makusudio yake ni yeyote asiyekuwa Allah tabaraka wa taala, ikiwa ni ulimwengu, ikiwa ni arshi, ikiwa ni pepo, ikiwa chochote asiyekuwa Allah tabaraka wa taala, yeye peke yake ndio haingii katika al-alamin. Kisha akaendelea hamda yuwafi ni'amahu wa yukafiu mazida, himdi ambayo kwamba yuwafi ni'amahu, yani yule ambaye tunaimuhimidi ni yule ambaye kwamba anayetekeleza neema zake na ni yule ambaye kwamba anayezisimamia na kuzipatia haki zile neema ambazo kwamba ako nazo. Wayukafiu mazidahu ay yusawi an-ni'am azaida min Allahi ta'ala. Kwa hivyo mpaka hapa akakoma wayukafiu mazida, kisha akasema wa sallallahu, na swala ya Mwenyezi Mungu ala zimwendee sayidina, zimwendee bwana wetu. Ni nini maana swala za Allah tabaraka wa taala kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni nini swala ya malaika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni nini swala ya wanadamu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kama ile aya ambayo kwamba tunaisikia mara kwa mara inayokaririka katika masikio yetu katika salatul jumaa au katika khutbatul jumaa katika suratul Ahzab, Allah anapotuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Inna Allaha, hakika ya Allah, wa malaikatahu, na malaika zake, yusalluna ala nabi, wanamswalia mtume. Kisha Allah tabaraka wa taala akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi muloamini, sallu alayhi, mswalieni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo ni nini swala ya Allah tabaraka wa taala kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakatwambia in kanat min Allahi farahmatun, kisha maqrunatun bit'adhim, ikiwa inna Allaha, hakika ya Allah, wa malaikatahu yusalluna, hii swala ya Allah kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni rehma, tena maqrunatun bit'adhimi, iliyokutanishwa na kwa utukufu, kwa sababu imetoka rehema yenyewe imetoka kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala, inakwenda kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kisha ulama wakatuambia wa in kanat min almalaika, ikiwa hiyo swala inna Allah wa malaikatahu yusalluna, ikiwa ni kwa malaika, fastighfaru, ni kumwombea msamaha nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kisha wakasema wa in kanat min aladamiyina, ikiwa hiyo swala imetoka kwa wanadamu, fatadharrun wa duaun, ni unyenyekevu na vile vile pia ni kama dua. Kwa hivyo tutakapokuwa tunasikia ile aya kila katika khutba za Jumaa, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, tujue ni nini swala ya Mwenyezi Mungu kwa mtume. Tumejua maana yake ni rahma. Tumejua swala ya malaika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni istighfar, na tumejua swala ya wanadamu kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni tadarru na vile vile ni dua. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametusisitiza katika kumswalia, akatuambia man salla alayya salatan, yeyote atakayeniswalia mimi swala moja, yani kama kunombea mimi dua moja, sallallahu biha ashara, Allah atamswalia, atamtakia rehma huyo mwanadamu mara 10. Ni vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema aula nasi bi yawm alqiyama, wale ambao kwamba watakaokuwa karibu na mimi, wale ambao kwamba ni bora zaidi siku ya kiyama kwangu mimi, aktharuhum alayya salata, ni wale ambao watakaokithirisha kuniswalia. Ndio maana sahibul kitab baada ya kusema alhamdu lillahi rabbil alamin, kisha jambo analofuatiliza katika kitabu chake wasema wa sallallahu ala sayyidina. Kwa hivyo tumeona maashara almuslimin, maana ya swala ya Allah kwa mtume na malaika na wanadamu. Kisha akaendelea na kusema ala sayyidina. Ni nini maana ya neno hili as-sayyid? Tusikia mara nyingine sisi pia tunaitana, labda tunalisikia katika masikio yetu. Ulama wanatuambia as-sayyid, maana ya hii neno sayyid huwa man sada fi qaumihi. As-sayyid ni yeyote ambaye atakayekuwa bwana, ni yeyote ambaye atakayekuwa amewashinda na kuwakalia juu kwa watu wake kuliko mwingine. Imma mashallah, karibu sayyid, yani karibu bwana, ina maana heshima zake, ina maana labda ukubwa wake, ina maana labda karimu wake, ndio ambapo kwamba imemsababisha watu wakamuita ni as-sayyid. Kwa hivyo maana ya as-sayyid ni yule ambaye kwamba atakayekuwa zaidi ya wengine. Na vile vile akatwambia au man kathura sawaduhu, au ni yule ambaye kwamba usi wake utakaokuwa ni mwingi, yani jaishuhu, yule mtu ambaye kwamba majeshi yake ni makubwa kuliko wengine. Utakuta inarudi pale pale kwamba yeye ni bora kuliko kwa namna yoyote. Vile vile pia wakasema au man tafarraga ilayhi an-nas inda ash-shadaid, au maana ya sayyid ni yule ambaye kwamba mtu ambaye watu wakipatikana na mitihani, watu wakipatikana na shida, watu wakiwa na matatizo wanakimbilia kwake, ima kwa sababu ya kusuluhisha baina ya watu au Watu wanamkimbilia kwa sababu ya kusaidia au wanamkimbilia kwa sababu ya hikma alionayo. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye kwamba ana sifa kama hizi, imma amewashinda watu wake, mathalan ikiwa ni kwa pesa, au amewashinda kwa fikra, au yeye ndiyo mtu ambaye kwamba ni mtegemewa katika lile kabila au katika ule mji au katika ule ukoo, mtu kama huyu kwa lugha ya Kiarabu huitwa ni sayyid. Kwa hivyo huyu mwenyewe kitabu akasema wa sallallahu, na swala za Mwenyezi Mungu, ala sayyidina, zimwendee bwana wetu. Sawa. Ama maana ya sayyid wanasema ni mtu ambaye kwamba ni mwekevu, yani mtu ambaye la yastafizuhu ghadabuhu, ni mtu ambaye kwamba ni halim, mtu mpole, mtu makini. Hata akikasirishwa, hata akifanywa jambo ambalo kwamba si zuri, utamwona kwamba lile jambo atalitatua kwa namna mzuri, kwa hali mzuri, hasukumi na hasira zake. Hii pia ina maana ya sayyid. Mashaallah, huyu mtu bana mstaarabu sana, huyu mtu mashaallah mambo yake. Lakini mtu ambaye kwamba kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba mwanaume wa kisawasawa si yule mwenye kupigana mareka. Mwanaume wa kisawasawa ni yule pale atakapoudhiwa ataweza kuzimiliki hasira zake, hatawaliwi na hasira zake. Alghadhabu min ash-shaytan, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hasira inatokamana na shaitani. Kwa hivyo huyu bwana mwenye sahibu kitabu anasema wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Kisha akasema kwamba wakad ijtama'at hadhihi as-sifatu kulluha fi nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikiwa maana ya sayyidi katika lugha ya Kiarabu ina maana hizi ambazo kwamba tulizozitaja, basi haya yote tuliyoyataja yanapatikana kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Maana kuna watu wanakuambia bana, haifai kumwita Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam sayyid. La haula wala quwwata illa billahi al-alim. Sikiliza, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ni sehemu ngapi ambazo kwamba yeye mwenyewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwa kinywa chake amejiita as-sayyid, kuonesha kwamba yeye ni mtu ambaye kwamba watu wakikosana, wakiona matatizo, wakiona mitihani, wakiona jambo lolote, wanaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ni mtu ambaye kwamba anaye uwezo wa kuzimiliki hasira zake, wala hapelekeshwi na hasira zake. Yeye ni mtu ambaye kwamba kabila lake, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ana sayyidu waladi Adam yawm alqiyama wala fakhar, mimi ndiye ambaye kwamba nitakayekuwa bwana, mimi ndiye ambaye kwamba nitakayekuwa top zaidi katika watoto wa Nabii Allah Adam siku ya Kiyama, wala fakhar, wala sijifakhirishi. Ndiyo kweli Allah tabaraka wa taala hii amenipatia manzil. Anasema wa biyadi liwaul hamdi wala fakhar, na kwangu mimi ndiyo kuna bendera ya wenye kuhimidi, wala sijifakhiri. Wama min nabiyyin yawma idhin, na wala siku hiyo ya Kiyama hakuna nabii yoyote sawa, min Adam faman siwahu, kuanzia Nabii Allah Adam alayhi salatu wasalam na asiyekuwa Nabii Allah Adam, illa tahta liwai, isipokuwa atakuwa chini ya bendera yangu. Kwa hivyo maashara almuslimin, maana ala sayyidina as-sayyid ni hii ambayo kwamba ulama rahimahumullah waliotueleza, na hapa amemkusudia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tutakoma hapa na kesho insha Allah taala tutaendelea wa ala alihi, ali za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukiambiwa ni kina nani na wana manzila na daraja gani mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.